Mimi ni DrGreyson Babishomba, Profesa. Magonjwa mengi karibia 75% yanayowasumbua watu kujisababishia wenyewe au hayo matatizo wanayasababisha wenyewe kwa kutokufuata kanuni za afya. Baadhi ya magonjwa hayo ni magonjwa kama magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha na magonjwa ya moyo. Kwenye video zangu zilizopita nishafundisha jinsi ya kujitibia magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari na magonjwa mengineyo. Sasa leo nitakufundisha jinsi ya kujitibia ugonjwa wa moyo. Na video hii inawalenga hasa wale watu ambao wapo katika nchi ambazo zina vita, ambako ni ngumu sana kupata huduma za afya au ni sehemu ambazo huduma za afya hazifikiki kwa urahisi au hazipatikani kutokana na vita au na vurugu ambazo zipo katika maeneo hayo. Sasa kwa wewe ambaye unasumbuliwa na shida ya ugonjwa wa moyo, hapa namaanisha magonjwa ya moyo, au kwa lugha nyingine, kwa lugha za nje unasema ni heart attack. Sasa namna njema ya kukabiliana au ya kuondoa hiyo shida yako, jitahidi kila siku, namaanisha kila siku jitahidi utembee bila kuvaa viatu kwenye ardhi kwa muda wa masaa mawili kila siku. Kila siku tembea kwenye ardhi. Hii ardhi namaanisha ni ardhi kabisa ambayo haijawekwa tiles, yani vigae, wala haijafanyiwa marekebisho yoyote ile. Namaanisha ni ardhi kama ardhi hasa yenye udongo au mchanga. Tembea katika hiyo ardhi kwa muda masaa mawili kila siku. Utafanya hili zoezi hadi pale utakapokuwa umejisikia shida yako imeondoka. Kwa hiyo kila siku kwa masaa mawili utakuwa unatembea kwenye ardhi ambayo haina mambo ya tiles wala, yani namaanisha ardhi ambayo haijafanyiwa marekebisho na binadamu, ardhi asilia, ardhi halisi. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu ndani ya mwili wa binadamu kuna umeme, sawa eh? Sasa umeme ule ambao upo katika mwili wa binadamu waga ukitumika, kuna ile ziada ambayo waga inabaki, ambayo mara nyingi sana ndio waga inasababisha magonjwa ya moyo. Sasa unapokuwa unakanyaga ile ardhi, ule umeme ambao ni wa ziada au ambao umezidi au ambao mwili hauhitaji, basi huo umeme waga unatoka kwa njia ya wewe kukanyaga ardhi. Huo umeme waga unatoka ndani ya mwili wako pale unapokanyaga ardhi. Hapa namaanisha ardhi ambayo haijafanyiwa marekebisho, inaweza kuwa udongo au mchanga. Basi unapokanyaga hiyo ardhi, sasa ule umeme wa ziada ambao hauna kazi ndani ya mwili au ambao umetumika lakini huu ni kama ambao hauna kazi ndani ya mwili, ambao ukienda kukaa ndani ya mwili wako basi unakuletea shida. Kwa hiyo jitahidi sana kanyaga hiyo sehemu ambayo ni ya udongo mtupu kwa muda wa masaa mawili kila siku. Na kitu kingine, usipende sana kukanyaga tiles au vigae ukiwa umevaa peku, yani kwa hauna viatu. Ili jambo sio salama na ni jambo hatari sana kwa afya yako. Jambo lingine, acha kabisa kutumia bidhaa za viwandani. Bidhaa za viwandani namaanisha acha kabisa, kwa sababu mojawapo kati ya sababu ambazo zinasababisha huu ugonjwa wa moyo ni matumizi ya bidhaa za viwandani kama nilivyosema. Sasa na kitu kingine ni sukari, ambacho sukari pia inasababisha magonjwa ya moyo. Lakini kwenye sukari hapa niweke sawa. Sukari ambayo inasababisha tatizo ni ile sukari ambayo inaitwa glucose, ambayo sukari hii inapatikana katika bidhaa za viwandani. Lakini sukari nyingine ile inaitwa fructose, ambayo sukari hii huwaga ipo katika matunda. Hii ni sukari ambayo haina madhara kabisa. Hii sukari haina madhara kabisa ambayo ipo katika matunda. Namaanisha kwenye matunda yote, kwenye asali yote na vitu vingine ambavyo ni asilia, vitamu vitamu hivyo havina shida kabisa. Sukari ambayo inadhuru mwili wako wewe ni sukari ambayo inasababishwa na bidhaa za viwandani. Sukari ambayo ipo kwenye soda, ipo kwenye juisi, kwenye sweet keki. Yaani sukari ile ambayo sio halisia au sio halisi. Sawa, hiyo ndio inasababisha tatizo. Ambayo sukari inaitwa glucose, lakini sukari ambayo ipo katika matunda ni fructose. Hii ni sukari dawa ambayo haina madhara kabisa ndani ya mwili wako. Mimi ni DrGreyson Babishomba, Professor. Namba yangu ni ile ile 06 28 82 12 42. Asante sana.